Wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasiowe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie andiko lingine kwenye Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3, tunaanza na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linaniambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu.
Amina. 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 Amina.
Hao nao ujiepushe nao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema kwamba tunajifunza somo linasema kuzitambua nyakati za mwisho.
Amen.
Hapa tumesoma liste kubwa sana, yani ni ndefu kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Paulo alikuwa akimwandikia Timotheo kwa habari ya kuzitambua nyakati za mwisho. Amina.
Amen. Amen.
Anasema itakapofika ni nyakati za mwisho, watu watakuwa wakijipenda, watakuwa ni wasingiziaji, watakuwa ni wasaliti, watakuwa ni wazinzi, watakuwa ni washarati, watakuwa ni waongo, watakuwa ni watu wasioheshimu wazazi.
Amen. Amen. Amina. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa uchawi utakuwa umeongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko katika nyakati za mwisho, mwana wa Mungu.
Amina.
Nataka nikupe liste zingine.
Amina.
Kuna vitu vingine ambavyo viko vinaonekana kwa sasa hivi.
Amina.
Vinaweza kuonyesha kwamba tumefika wakati wa mwisho kabisa.
Amina.
Tuko katika nyakati za mwisho.
Amina.
Unapoona mwanaume na mwanaume mwenzake, hizi ni nyakati za mwisho.
Amina, amina, amina.
Unapoona mwanamke na na mwanamke mwenzake, hizi ni nyakati za mwisho.
Sema tupone mama. Sema tupone.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika nyakati za mwisho, Paulo alikuwa anasema ya kwamba wataibuka manabii wa uongo, watatengeneza miujiza feki.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Watawatengenezea miujiza feki.
Amen.
Na nyie kwa sababu hamna maarifa mtakimbilia, kwa sababu hamtaki kusoma neno.
Ndiyo. Amen.
Lakini neno la Bwana siku ya leo limekuja kwenu jioni ya leo.
Amina.
Kwamba jaribu kuzitambua nyakati za mwisho.
Amina.
Kama ni tetemeko, matetemeko yanakuwepo mnayoona.
Ndiyo. Amina.
Hapa Ukraine kuna matetemeko.
Amina.
Kuna vitu vingi ambavyo viko vina happen.
Amina.
Kuna vita Rusi sijui na nani walikuwa na vita. Haleluya.
Amina, amina.
Kuna vitu vingi ambavyo vilishatabiriwa kwenye neno la Mungu vikituambia kuhusu nyakati za mwisho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapoona mbaba wa miaka 30 na
Ndiyo.
akimbaka mtoto wa miaka 4 5, ni kitu cha aibu.
Amina.
Sasa hivi wababa hawaheshimu watoto wao. Hata mtoto aliyemzaa hamwogopi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana anasema na wewe uwe macho, usilale, usisinzie.
Amina.
Ni nyakati za mwisho, mje kuitambua, muwe tayari, kwa maana Yesu anarudi.
Amina, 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 amina.
Yesu yuko mlangoni anarudi.
Amina.
Kila siku neno la Bwana linahubiriwa mahali hapa. Ardhi hii ni shahidi ya kwamba neno la Bwana lilihubiriwa mahali hapa.
Amina, amina.
Wote mko shahidi ya kwamba mlihubiriwa neno la Mungu mahali hapa, lakini hamtaki kubadilika.
Amina.
Mmekuwa na mioyo migumu, hamtaki kubadilika, mmekataa Injili, lakini mjue ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Uleta wokovu kwa Myunani na kwa Myahudi pia.
Amina, amina.
Injili ni uwezo wa Mungu leta wokovu hata kwako. Kwa maana hiyo mimi sione hii injili.
Ndio maana nimesimama mahali hapa, nimemleta Kristo Yesu aliyekufa msalabani, aliyesulubiwa.
Amina, amina. Amina. Hallelujah. Amina.
Nimemleta Yesu aliye mponyaji, anayeponya.
Amina. Amina. Amina.
Mimi huyu nina ushuhuda, mimi ni shahidi wa matendo ya Yesu anayoyafanya.
Amina. Hallelujah.
Mwezi wa 8 tu mpaka mwezi wa kwanza nilikuwa siwezi kutembea.
Hallelujah.
Watu hapa waliniona, kuna mashahidi hapa waliona nilivyokuwa, niliumwa nikakondeana, nilitakiwa kufa, lakini Yesu akanirehemu.
Amina, amina. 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 Amina.
Huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anaponya diabeti, huyu Yesu hashindwi kamwe.
Amina. Amina. Amina.
Hata HIV inapona, hata kansa inapona. Huyu Yesu aweza kukuokoa, anaweza kukuokoa, anaweza kushindia.
Amina. Amina. Amina.
Ni nyakati za mwisho.
Amina.
Masturbation aliyekujichua, wanaume mnajichua, ndoa zimekuwa ndoano, wanawake mnajichua, ndoa zimekuwa ndoano, hakuna upendo wa ndoa kwa sababu ya dhambi.
Amina. Amina, amina. Amina. Mungu atuponye Baba.
Dhambi zimekuwa nyingi, mmekuwa waongo, kila dakika ni uongo, simu zinawasaidia kuongopewa wanaume na wanawake.
Amina. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndoa zimekuwa ndoano kwa sababu ya simu, zimejaa uongo, zimejaa usherati.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Lakini nakukumbusha kwamba ni nyakati za mwisho.
Hallelujah.
Usiangalie, Yesu atarudi mkiwa mnauza hivi hivi.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu atarudi mkiwa mnauza, waendesha bodaboda mkiwa mnaendesha, wauza matunda mkiwa mnauza.
Amina. Ndiyo.
Yesu ataonekana mawinguni, waliojiandaa tutamlaki mawinguni.
Ndiyo. Amina. Amina.
Sema haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Neno la Bwana ananiambia nyakati za mwisho wapo wale wenye mfano wa utauwa, ni mfano wa utauwa, lakini sio utauwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanajionyesha kuwa watakatifu, lakini hawana utakatifu.
Amina.
Wamemkataa Mungu ndani ya mioyo yao.
Amen.
Wanamkiri kwa midomo tu, lakini mioyo imemkataa Yesu.
Amina. Amen.
Mnamkiri Yesu kwa maneno tu, matendo yenu hayamkubali, hayamkubali.
Amina. Amina.
Mioyo yenu mmejaa hila, mmeshindwa kusamehe, hamsamehe.
Amina.
Umemtunza mwenzako ndani ya moyo, umesema aliniumiza sana, siwezi kumsamehe.
Amina. Amina.
Nataka nikwambie ya kwamba tupo nyakati za mwisho.
Ndiyo.
Mungu akufungue macho uweze kuona.
Amina. Amina.
Achilia uliowashikilia, ulimshikilia mume wako kwa kuwa alikutelekeza.
Amina.
Hebu achilia mwanaume uweze kumwona Yesu, achilia mwanamke uweze kumwona Yesu.
Amina, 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 amina. Amina.
Watoto kweli walikutelekeza, lakini ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kugeuka.
Hallelujah. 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 Amina.
Mwanaume, mwanamke, nasema na wewe jioni leo, unavyoona unatembea kwa miguu miwili, unavyoona unatembea kwa miguu miwili, yamkini dakika 3 zijazo hujui kitakachokutokea.
Amina. Amina. Amina.
Jioni ya leo, jioni ya leo, neno la Bwana limekuja kwako.
Amina. Amina.
Kubali kubadilika, acha dhambi, muone Yesu. Acha dhambi.
Hallelujah.
Wauzaji mnauza, mnazidisha, mara mnapunguza kipimo.
Hallelujah.
Mungu anaona.
Amina.
Hebu badilika, hebu badilika, hebu badilika.
Amina. Hallelujah. Amina.
Jaribu kuishi maisha matakatifu, inawezekana sana.
Amina.
Ninaongea na wewe mama ambaye unaona maisha bado yanaenda vizuri.
Amina.
Wewe ambaye unaona maisha, unaona umeolewa, ukaweza kujifungua vizuri, na umelea watoto wako, lakini haujui kesho utakuwa wapi, haujui utakuwa wapi.
Amina. Amina. Amina.
Yamkini dakika zijazo ukabadilishiwa jina.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Yamkini dakika zijazo ukaitwa marehemu, ukafa bila kuokoka, ukafa bila kumpa Yesu maisha, ukafa bila kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina, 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 amina. Hallelujah. Amina.
Haya sio maneno matupu, tumejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuwa na ujasiri kama huu.
Amina, amina, amina. Amina. Amina.
Huu ni ujasiri ambao tunautoa mbinguni.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kusimama, tunaweza kuwa mashahidi wa Yesu, tunaweza kumhubiri, iwe ni mchana, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni asubuhi.
Amina. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi.
Hallelujah. Amina.
Kila wakati nilimwona kwenye maisha yangu, nimemleta kwako Yesu aliyeniponya.
Amina. Amina. Amina.
Nina mwezi mmoja tu nilikuwa nimekondeana, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa nimekondeana, lakini kwa huruma zake Bwana nimeweza kuinuka tena.
Amina. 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 Hallelujah. Amen.
Ameniokoa katika mauti, nimeweza kuinuka nikasimama. Hata mnanifahamu, wangekuja kuambia amekuwa marehemu, lakini leo Yesu ni Bwana, Yesu ni mponyaji.
Amina. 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 Amina, amina. Amina.
Sitanyamaza usiku na mchana, upende usipende, upokee usimpokee, kazi yangu nimemaliza.
Amina. Amina. Amina.
Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anainua, Yesu anatajirisha, anatoa chini, anaketisha kwenye viti vya ufalme.
Haleluya. Amina. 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 Haleluya.
Umwamini jioni ya leo.
Amina.
Naongea na wewe mabodaboda ambao mnaenda barabarani, kama hujampa Yesu maisha, wewe uko hatarini kabisa.
Amina. Amina. Amina.
Kwa maana nyie, mimi naendaga Muhimbili mara nyingi, asilimia kubwa ni watu wanaendesha bodaboda hapo Muhimbili, miguu imevunjika, sijui viuno, sijui migongo.
Amina. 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 Amina.
Jioni ya leo mpe Yesu maisha.
Haleluya.
Kaka yangu, mpe Yesu maisha.
Haleluya.
Injili imehubiriwa sana, Injili imehubiriwa sana, lakini nakwambia ni nyakati za mwisho.
Amina, amina. Amina. Amina.
Funguka macho, angalia yanayotokea sasa hivi ndani ya Tanzania yetu.
Amina.
Mauaji yamekuwa mauaji, wanaume wanaoa wanawake, wanawake wanaoa wanaume, watoto siku hizi wanaoa baba zao, wanaoa mama zao.
Amina. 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 Amina.
Unasubiria nini? Ni nyakati za mwisho jamani, nawaambia ni nyakati za mwisho.
Amina.
Mabinti, acha usharati, acha kabisa, acha kudanganywa na chipsi mayai jamani.
Amina. Ndio.
Chipsi mayai usipokula utakufa.
Amina.
Acheni oria masaya eria kakaya estika, acha kabisa.
Haleluya. Amina. Amina. Amina.
Unadanganywa kwa chipsi mayai, kesho unabeba mimba, unakosa wa kukusaidia, mtoto unamnyonga, unatupa chooni, mwisho wa siku unaishia jela.
Amina. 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 Haleluya.
Nakuonea huruma dada yangu, nakuonea huruma mdogo wangu.
Haleluya. Haleluya.
Kama unasikia sauti hii, ninakuombea Roho Mtakatifu aguse maisha yako, akubadilishe.
Haleluya. Amina.
Mpe Yesu maisha.
Haleluya.
Anasema wenye kiu waje kwangu wapate kunywa maji tena bila malipo.
Amina, amina. Amina. Haleluya.
Kuna kisa kilitokea, utakikuta katika Yohana sura 4. Kuna mwanamke mmoja tena alikuwa ni Msamaria, alikuwa ameenda kisiwani, alikuwa ameenda kutafuta maji, akamkuta Yesu amekaa.
Ndio. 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 Ndio.
Oria Masaya, alimkuta Yesu amekaa.
Amina.
Yesu akamwambia, ninaomba maji.
Amina. Ndio.
Yule mwanamke akamwambia, Wasamaria na Wayahudi sisi hatupatani, nitakupaje maji?
Ndio. Hapana. Amina. Amina.
Utaniombaje maji? Yesu akamwambia, ungejua ni nani anakuomba, ungempa akakupa maji ya uhai, maji ya uzima.
Ndio. Haleluya. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu ndiye maji ya uzima.
Amina.
Mume wako hawezi kukumaliza kiu, mke wako hawezi kukumaliza kiu, lakini utakapomnywa Yesu utaridhika na mke wako, utaridhika na mume wako.
Amina. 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 Amina.
Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu.
Amen. Amina.
Ninaongea na walevi, umejipa mistari inayosema eti kunywa kidogo.
Amina. Amina.
Mimi sijui kama na nyie mnaumwa, maana niambiwa Timotheo kwa kuwa alikuwa anaumwa tumbo, sijui alikuwa anaumwa nini.
Ndio. Ndio. Amina.
Je, na wewe unaumwa tumbo? Nini kinakufanya kwa mlevi?
Haleluya.
Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hawezi kujaa, hawezi kuingilia palipo na vilevi, hawezi.
Amina. Amina. Amina.
Anasema mjawe kwa Roho wa Bwana, sio kwa vilevi.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha vilevi, umtafute Bwana, mtafute Bwana katika neno, mtafute Bwana katika kuhudhuria ibada, mtafute Bwana, maana anakuja, yuko mawinguni.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Na anasema kila jicho litamwona.
Amina. Litamuona.
Haleluya.
Amina.
Na wale waliomchoma watafanyaje?
Watamuona.
Watamwona.
Haleluya.
Lakini wapo ambao watafufuliwa kuaibika.
Amina.
Wakati wengine tutakuwa tunamlaki mawinguni, wapo wengine ambao wataaibika, wale waliomchoma, wale waliomkataa, wale waliosema ya kwamba warokore nyie mmepungukiwa na akili, warokore nyie mnapiga kelele barabarani.
Amina. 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 Amina.
Nakwambia ya kwamba tunajua tunachokihubiri, tunajivunia Yesu wetu aliyeuawa msalabani, aliyesulubiwa, aliyekufa na kufufuka, na sasa ukimuita anaitika.
Haleluya. Amina. Amina.
Ndio maana nimesimama mahali hapa, ndio maana nahubiri Kristo, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa jioni, hata usiku.
Amina. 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 Amina.
Hata ukiniamsha usiku nitakwambia Yesu ni yule yule wa jana na leo na hata milele.
Amina.
Lakini nataka nikwambie la mwisho ni kwamba Yesu ni upendo kamili.
Haleluya. Amina. Amina.
Yesu anakupenda.
Amina.
Yesu anakupenda mwanaume.
Yesu anakupenda mwanamke.
Amina. Amina.
Yesu yuko tayari kukupokea hata sasa ukinyenyekea ndani ya moyo wako.
Amina. Amina.
Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Neno la Bwana ananiambia katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana kwa jinsi hiyo Mungu alifanyaje?
Ndiyo. Ndiyo. Alipenda Alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Akafanyaje? Alafu ikawaje? Ehe. Amina. Na wale ambao hawajampokea,
Amen. Uzima wa bado.
haleluya.
Haleluya.
Wale ambao hawakumpokea walishafanyaje? Walishahukumiwa.
Amina.
Ninaomba usiingie katika hao ambao wameshahukumiwa, kwa maana tumeleta habari njema, tumekuletea mtu anayekupenda.
Amina.
Hata sasa yuko tayari kukupokea, hata sasa yuko tayari kukusamehe.
Amina. Amina. Amina.
Uzinzi wako atakusamehe, usharati wako atakusamehe, ulevi wako anakusamehe.
Amina. Amina. Amina.
Tupa hirizi ulionayo kwenye mfuko haiwezi kukusaidia.
Amina.
Yesu yuko tayari kukusaidia.
Haleluya. Amina.
Hirizi haiwezi kukusaidia. Hata wa mganga aliyekupa ilimshinda, ndio maana anakaa kwenye vijengo vichafu vichafu, alafu unaenda kuomba utajiri.
Amina. Amina.
Hebu mwanadamu funguka.
Amina.
Neno la Bwana linaniambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kutokuwa na maarifa.
Amina. Kwa kukosa maarifa.
Ndio maana mnaangamizwa, ndio maana mnatoa pesa kwa manabii, ndio maana mnatoa pesa ili waweze kuombea, wakati wewe mwenyewe unaweza kujiombea.
Amina. Amina.
Neno la Mungu hili hapa tunalolitumia ni kamili. Ukipiga goti na kumuita atakuitikia.
Amina. Amen.
Mungu akubariki sana jioni leo.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ninakuombea mwanadamu mahali popote ulipo.
Amina.
Najua umesikia sauti hii.
Amina.
Najua umesikia sauti hii.
Amina.
Ninaomba jioni ya leo ukanyenyekea ndani ya moyo wako, ukakubali kumpokea huyu Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Huyu Yesu anayeponya, huyu Yesu anayefanya mambo makubwa ambayo madaktari wameshindwa, ambaye madaktari wameshindwa.
Amina. Amina. Amina.
Huyu Yesu ambaye anatupa kibali, ambaye anatupa kupendeza, ambaye anatupa kuendelea magari.
Amina. Amina.
Huyu Yesu anaweza, anaweza, anaweza.
Amina. Amina. Amen.
Usiache jioni leo.
Amina.
Moyo wako uwe mwepesi kupokea jioni leo.
Amina.
Moyo wako uwe mwepesi kubadilika.
Amina.
Sitasahau kuombea wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kutokana na nyakati nyingi wanazozipitia, kutokana na misukosuko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Bwana linaniambia ya kwamba je, mti ukikatwa waweza tena kuchipuka?
Ndiyo.
Neno la Bwana linaniambia ya kwamba ni kweli kabisa, unaweza kuchipuka kwa harufu ndogo tu ya maji.
Ndiyo. Yes. Amina. Amina.
Jioni ya leo umegusa hiyo harufu ndogo tu ya maji, umesikia tena neno la uzima, umesikia tena kwamba Yesu anakupenda, umesikia kwamba Yesu yuko karibuni kurudi, umesikia ya kwamba Yesu anakusubiria.
Amina. Haleluya. Amina. Amina. Amina.
Hebu mwanamke, mwanaume, pokea tena Yesu kwa mara nyingine.
Amen. Amina. Amina.
Hebu mpokee kwa mara nyingine, atakujaza, hautapungukiwa.
Amina. Amina.
Amesema ya kwamba hatatuacha mpaka mwisho wa dahari.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye ni Mungu, ni mwaminifu. Yeye ni Mungu, ni upendo.
Amina.
Yeye anaweza, yeye ndiye mtoshelezi wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Mpendwa, katika jina la Yesu,
Amina.
tumekuja mahali hapa kwa sababu tunawapenda sana.
Amina.
Ikiwepo kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kumpa Yesu maisha, na injili zinahubiriwa na hujui dakika 5 ukirudi nyumbani itakuwaje.
Amina. Amina. Ndiyo, ndiyo.
Ni vema ukampa Yesu maisha, ni vema ukampokea, hutapungukiwa na chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Hautapungukiwa pesa zako kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa, Airtel, zitabaki vile vile, kwenye CRDB, NMB, popote pale unapoweka pesa zako zitabaki vile vile, lakini utaongezeka sana, maana utakuwa umepata mtoa pesa.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Yeye ni tajiri, hakosi chochote kile.
Amina. Amen.
Ninakuomba mahali popote ulipo, haleluya, ni wakati wa kuuza naona, lakini kama sauti hii unaisikia, ni wakati wa kumpa Yesu maisha, ni wakati wa kugeuka ndani ya moyo wako, ni wakati wa kumwamini Yesu, ni wakati wa kumpa maisha yako aweze kubadilisha, aweze kukuinua, aweze kukufungua macho uweze kuona nyakati ambazo tunazipitia.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Amen.
Yamkini utakapompa Yesu maisha utafunguliwa, hautarudi kwenda kuongopewa, hautarudi kwenda kuliwa pesa.
Amen. Amen. Amen.
Unatoa pesa wakuombee, unatoa pesa unanunua vifaa vya kiroho, vitu ambavyo hata havipo, hata haviwezekane.
Amen. Ndiyo. Amen.
Jina la Yesu linajitosheleza, jina la Yesu linajitosheleza.
Amen.
Amesema ya kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu mtapokea.
Yes. Amen.
Hajasema ukiomba kupitia fulani, hajasema ukitumia kitambaa sijui vitu gani, utajua mwenyewe wanavyokupa.
Amina. Amina.
Lakini leo nakuja kukwambia ya kwamba hivyo vyote havihitajiki.
Ndiyo.
Unahitaji jina la Yesu, unahitaji kumwamini, unahitaji kumpokea, ukae ndani yake naye akae ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Basi jioni ya leo ninakuomba ndani ya moyo wako, unaweza ukafika mahali hapa tukaomba pamoja.
Amen.
Unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo, au unaweza usiinue wala usifike mahali hapa, ukaamini mahali ulipo.
Amen. Amen. Amen.
Yamkini sauti hii unaisikia vizuri, ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukifuatisha maneno machache haya ambayo naenda kukuongoza, alafu mimi na wewe nitakuwa nimemaliza kazi.
Amen. Kama kwa maisha yako. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu, damu,
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafisha.
oh, damu ya Yesu isafisha.